Kuangazia habari za kimichezo ambazo zimekwenda kutufikia kwa hivi punde, na hasa kabisa tukikuangazia vilabu vya Young Africans ambavyo pamoja na Simba Sports Club wao wamekwisha kuondoka nchini tayari kwenda kuendeleza hatua inayofuata huko klabu bingwa, lakini pia kwa Simba Sports Club huko shirikisho. Na leo tutakuangazia kikosi ambacho mwalimu Sead Ramovic ameweza kusafiri nacho kuelekea DRC Congo kwa ajili ya kuvaana na TP Mazembe. Ebwane, linafahamika wazi kwamba mechi mbili ambazo amezipoteza Young Africans, ikiwepo ile ya MC Alger pamoja na Al Hilal ya Sudani. Inasemekana na lipo wazi kwamba kikosi cha Young Africans kilikuwa na upungufu wa wachezaji kama tukimtazama, ambapo namba 3 ambayo ilikuwa ikichezwa na Boka, mtu mwenye spidi nyingi sana na alikuwa ni msaada sana kwa klabu ya Young Africans, ambapo nafasi yake ilikuwa ikichezwa na Dickson Kibabage, kitu ambacho tunaona kweli kupitia upande wake Dickson Kibabage kulikuwa na changamoto na magoli ya MC Alger tunaona yaliyo kwa asilimia kubwa ni kama upande wake ndio ulikuwa umeelemewa, na hasa Dickson Kibabage alikuwa kwa kimo chake hakikuwa rafiki sana ukifanya kuhusanisha na wachezaji wa MC Alger. Kwa hiyo utagundua mikimbio ya Boka lakini pia mikimbio ya Dickson Kibabage ipo tofauti kwa maana ya spirit na kuisaidia kuongeza idadi ya washambuliaji upande wa mbele ilikuwa ni changamoto, na tunamuona Dickson Kibabage yeye mara nyingi anakuwa akipenda kucheza back pass ambazo mara nyingi zinaifanya timu inakuwa resting, inaendelea kucheza maeneo ya nyuma, lakini ukitofautisha na Boka ambaye yeye mara nyingi alikuwa akiipata mpira anakwenda spidi kwa lango la mpinzani ili kuongeza idadi kubwa ya washambuliaji mbele na kutengeneza assist ambazo kwa tumeona mara nyingi zinakuwa zinaenda kusaidia timu kwenda kufanikiwa ama kuchukua point 3 muhimu. Na mtu mwingine ambaye alikuwa yupo tunaenda kumwangazia Khalid Aucho ambaye yeye ni mosti mechi zote hajakuwepo, na tunaona pengo lake lilikuwa likichukuliwa na Duke Abuya ambaye yeye ameweza kuvivaa viatu vyake, lakini japo si kwa haraka vile kama ambavyo tulitegemea, kwa maana ya uzoefu wa Khalid Aucho, lakini pia Duke Abuya upo tofauti. Utagundua Khalid Aucho amecheza michezo mingi, lakini pia combination ya Young Africans kwa maana ya uzoefu anao mkubwa ukifanya comparison na huyu Duke Abuya. Tumeona mechi ambazo amecheza Khalid Aucho kabla ya hizi mbili ambazo amekwenda kupoteza. Young Africans walikuwa wakifanya vizuri kwa maana ya msimu uliopita katika hatua kama hizi, lakini pia mechi za ndani ambazo Khalid Aucho amezicheza tumeona timu ikwenda kufanikiwa, lakini pia ikishinda. Kwa maana muda mwingi mwalimu alikuwa akiwatumia Khalid Aucho pamoja na Mudathir maeneo ya katikati, ambapo Khalid Aucho alikuwa anaweza kumruhusu Mudathir yeye kupanda mbele kwa ajili ya kuongeza namba ya washambuliaji, kitu ambacho yeye anaweza kukaa pale kwa maana ya kubaki peke yake, lakini mbele akawa ameongeza idadi, na kitu ambacho kilikuwa kinasaidia timu kufanikiwa kwa namba kubwa, kwa maana ya kuongeza idadi ya washambuliaji, lakini pia kuongeza kuwachosha mabeki wa timu pinzani. Bwana, mtu mwingine ambaye amekuwa amekosekana kwa mechi hizi mbili ambazo Young Africans walikwenda kupoteza ni Mzize. Mzize kwa nature yake ni striker ambaye ametengenezwa Bongo, lakini ni mtu ambaye ana spirit fulani ambayo kocha anaweza kafurahishwa na the way anavyocheza, kwa maana ya ukimtazama Mzize ni striker fulani ambalo ana uwezo mzuri wa kukaba, lakini pia Ana uwezo mzuri wa kupiga pasi za mwisho. Kitu ambacho tumekuwa tukikimisi kutoka kwake ni vile ambavyo uwaga anaweza kuisaidia timu, kwa maana kuwataki wapinzani kwa nguvu. Yani kuwasumbua beki, maana ukienda kukabana na Mzize itakuhitaji uwe na nguvu nyingi sana kwa sababu ya aina ya mwili wake, lakini pia aina ya mikimbio yake, kitu ambacho tutofautisha na striker wengine kama Dube, lakini pia Msonda. Huwezi ukafanya comparison hiyo kwa maana ya accuracy yake Mzize, unaiona athari za moja kwa moja Mzize kutokuwepo, kwa maana ya kuwasumbua zaidi beki wa wapinzani na kutengeneza hatari nyingi katika wapinzani. Lakini kitu kingine Mzize atakuofa kwa maana ya ana uwezo mzuri wa kuchezea mipira akirudi nyuma, maana anaongeza idadi ya backline, lakini pia anaweza kuassist kwa maana ya ile kuzunguka na kukaba, kucheza katika maeneo mengi hasa ya uwanja na kutengeneza nafasi kwa wengine ambao unakuta beki anamkaba Mzize, lakini kutokana na aina yake Mzize wakimkaba yeye anawatengenezea, utakuta anaweza kumtengenezea Zouzoua, anaweza kumtengenezea Kiazizi au akamtengenezea Azingeli ambaye atakwenda kufunga. Kwa hiyo aina ya mtu kama Mzize kukosekana kwa mechi hizi mbili, tunaona madhara yake ambayo yameweza kutokea. Na kwa leo tuseme kitu kimoja, kwa maana ya kesho ambavyo atakwenda kucheza Young Africans pamoja na TP Mazembe, tutafurahishwa na kitu ambacho au tutaenda kuenjoy boli kwa maana ya kuwapata watu ambao walikuwa ni muhimu na watu tuliokuwa tumewazoea kwa kipindi hicho ambacho kimeweza kupita. Tunaona kesho Mzize atakuwepo, lakini Khalid Aucho amesafiri, yuko sawa. Aboka naye yuko vizuri, kwa maana ya kesho tutaenda kuona kitu ambacho tulikuwa tumekizoea kule kwa timu kama ya Young Africans. Na jambo lingine la muhimu ni kuhusiana na mwenendo wa timu. Of course Yanga hawapo kwenye position nzuri, hawapo kwenye position mbaya katika mwendelezo wa mechi za klabu bingwa, hasa kuitafutia hatua hii inayofuata. Young Africans ana jambo la kulifanya kwa siku ya kesho, kwa maana ya inatakiwa aongeze accuracy, lakini pia acheze kwa nidhamu, kwa maana ya kama atafanikiwa kulipata goli moja aidha kipindi cha kwanza au kipindi cha pili, itatakiwa atengeneze defensive ya nguvu, kwa maana kulihakikisha goli hilo linabaki hivyo mpaka dakika 90, au kama ataotea kupata sare, basi abaki katika misimamo hiyo miwili, aidha ashinde au asale, kwa maana ya kutoka na pointi 1.5. Hiyo itamsaidia yeye kuja kuhakikisha anakuja kutengeneza mazingira salama nyumbani Tanzania. Lakini kwa swala la kufungwa kwa Young Africans kwa siku ya kesho, inatakiwa wasizungumzie kabisa, maana kama endapo wakizungumzia, maana yake watakuwa wanazidi kujitengenezea mazingira magumu sana kuelekea hatua inayofuata. Tunamwona Young Africans anapoteza mechi zote mbili. Na kama atapoteza kesho, basi ni mechi yake ya tatu, na itamtengenezea mlima mkubwa sana kwenye zile ndoto ambazo anazitamani kuelekea hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa Young Africans kwa siku ya kesho asiwe na ndoto ya kutafuta kufungwa, badala yake abaki katika assistance ya kutafuta sare pamoja na akushinda. Idadi ya magoli hatumsemei, kama atabarikiwa kupata nyingi itakuwa ni jambo zuri, lakini kama akikosa hata moja ni jambo la muhimu mno. Na Ally Kamwe alikuwa akizungumza kwamba kikosi kimeshawadia, kipo sawa na wachezaji wote wako salama, kwa maana ya wameshaingia DR Congo na hivyo wapo tayari kwa ajili ya kukabiliana na TP Mazembe. Hakuna jambo ambalo limeweza kwenda vibaya, kila jambo liko vizuri. Kinachosubiriwa na watu wengi ni kuona the way Yanga atakavyocheza siku ya kesho, ili kupata tu alama hizi tatu muhimu au alama moja muhimu ambayo itakuja kumfanikisha au kumsaidia yeye kuvuka katika hatua inayofuata. Bwana, mimi niseme karibu sana na nikukaribishe kwa awamu nyingine na wakati mwingine ambapo tutakutana tena katika kuzichakata au kuzidadavua habari za kimichezo. Niseme karibu sana na asante sana kwa wakati mwingine.